Katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 8 Machi, TBCFM kupitia kipindi cha Sasambu imefikia kilele cha tamasha la kuwainua mamalishe kiuchumi kwa jiji la Dar es Salaam.
Ananyunyizia nyunyizia kama sako, ananyunyizia nyunyizia
Tamasha hili linafanyika katika viwanja vya News Times Buza kwa Mama Kibonge jijini Dar es Salaam, lengo likiwa ni kuwapongeza na kuwapa zawadi mamalishe waliofanya vizuri katika masuala ya upishi na usafi mahali pa kazi.
Ndugu mgeni rasmi, changamoto kubwa tuliyoiona kwa mamalishe ni swala la usafi. Wengi mazingira yao hayaridhishi, ukizingatia wanapika vyakula hivyo. Tulikuwa tunawapa elimu kuhusu usafi ili chakula kiandaliwe katika mazingira mazuri ili kumlinda mlaji asipate madhara na magonjwa ya matumbo na hata ya mlipuko.
Mkurugenzi wa huduma za redio TBC Aisha Dachi ni mgeni rasmi katika tamasha hilo. Hapa anaweka wazi lengo la kuwepo kwa tamasha hilo, huku mkuu wa idara ya TBCFM Mpendwa Mgeno akieleza namna wanavyowafikia wananchi.
Lengo hasa ni kuwapa elimu, na elimu hiyo itakuwa ya namna gani? Kwamba kina mama lishe tumesema kwamba wao katika kupata elimu tunataka wapike katika mazingira safi. Kwa hivyo tukawashindanisha kwa kuwatembelea katika maeneo yao wanaofanyia huduma yao ya mama lishe, lakini na kugundua kwamba kuna baadhi ambao wako katika mazingira ambayo yana changamoto kubwa ambayo yanahatarisha afya ya mlaji. Kwa hivyo ndio maana tumewapa leo hii zawadi wale ambao tumehakikisha kwamba wamepika katika mazingira safi na salama.
Kama TBCFM tumekuwa na utaratibu wa kuweza kutoka, na inategemea thimu ya mwezi huo au maudhui ambayo yapo katika mwezi huo. Kwa hiyo tunategemea maeneo haya, tutawagusa vijana, tutawagusa wazee.
Katika kuhakikisha mamalishe wananufaika na biashara wanazofanya na fedha zao wanazopata kupitia shughuli zao wanazofanya, umuhimu wa kuweka akiba unasisitizwa hapa.
Lakini elimu ya fedha nayo imeenda sambamba na zoezi hili. Kama ulivyoona kwamba wao CRDB walisema kwamba tutasapoti na kuipa sapoti hiyo ni kwamba wametoa elimu ya fedha kwa wakina mama. Kwa hiyo lengo hasa ni mwezi wa kina mama, na ni kuhakikisha kwamba kina mama wanasonga mbele, na ni kuhakikisha kwamba tunabeba ile kauli mbiu ambayo kwa hakika imekuwa ndio dira katika mwezi huu.
Majina mimi naitwa Isaya Limo, ni branch manager wa CRDB tawi la Kibada.
Sasa ufunguaji wa akaunti hii ni rahisi sana. Kwa ile barua inatambulisha kikundi na sio mwanakikundi, inatambulisha kikundi.
Kupitia TBC FM leo wananchi wa Buza wametambua kabisa kwamba CRDB sasa ipo kwa ajili yao.
Ile barua inakuwa inabeba jina la kikundi.
Tuna huduma ambazo ziko zimetengenezwa kwa mazingira yao.
Kwa mkishapata vile vitu, watia saini na wenyewe wanatakiwa na vitambulisho vinavyokubalika na serikali, ambapo ni kitambulisho cha taifa, cha kupiga kura, leseni ya udereva au passport ya kusafiria.
Kwa hiyo kupitia TBC FM tutaweza sasa kwenda kwa watu wote wa aina ya chini na aina ya juu. Kwa hiyo tunashukuru sana TBC FM kwa kuwa na zoezi kama hili la
Sawa eh? Baada ya hapo na picha mbili.
taarifa la matamasha kama haya.
Kuandaliwa kwa tamasha hilo, mamalishe hao wanasema ni safari ya matumaini kufikia malengo yao ya biashara ambayo wengi huidharau.
Kiukweli tumefurahi sana tena sana. Fursa inapotokea kama hivi, natakiwa tujitokeze kwa wingi.
Mtu unapopasikiliza pale TBC lazima utoke na vitu kadhaa ambavyo vinaelimisha na kuelimisha zaidi.
Washtue wana leo imetufurahisha sana. TBC wameweza kututoa kimasomaso na kutufanya mamarishe tuonekane.
Mkurugenzi wa huduma za redio TBC Aisha Dachi amekabidhi zawadi mbalimbali kwa mamalishe hawa waliofanya vizuri kwenye maeneo ya biashara. Emmanuel Samuel, TBC.
kama mayele. Mjomba mwoga anacheza bila kutetema. Mjomba mwoga anacheza bila kutetema. Tetema, ananyunyizia nyunyizia kama sako, ananyunyizia nyunyizia kama sako. Wamikito ananyunyizia, Wamikito ametoka, Sabina Mpelo anaingia. Wamikito ametoka, Sabina Mpelo anaingia. Wamikito ametoka, Sabina Mpelo ametoka, ananyunyizia nyunyizia kama sako, ananyunyizia nyunyizia kama sako. Wamikito ananyunyizia, Wamikito ametoka, Sabina Mpelo anaingia. Wamikito ametoka, Sabina Mpelo anaingia. Wamikito ametoka, Sabina Mpelo.